Haya, ngoja wakupe maiki. Unaitwa nani jina?
Kwa majina naitwa Salma Yasin.
Salma Yasini. Haya, hebu eleza shida ya shule yako basi, inaitwaje? Wewe ndio kiranja?
Ndiyo.
Mbona mdogo hivi halafu kiranja? Haya, eleza basi shida ya shule.
Iseni B oye!
Oye, hebu rudia hiyo, nimeipenda.
Iseni B oye!
Haya, endelea mwanangu.
Tunashukuru mgeni rasmi kwa kusimama hapa mbele yetu. Katika shule ya Iseni B tuna changamoto mbalimbali. Tuna wanafunzi 1320. Pia tuna changamoto ya matundu ya vyoo. Wasichana wana matundu 5 ya vyoo pamoja na wavulana wana matundu 4 ya vyoo. Tuna upungufu wa vyumba vya madarasa. Katika madarasa tunakaa wanafunzi wengi.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje mwanangu?
Tulikuwa tunaomba mtujengee vyoo vya chooni pamoja mtusaidie kujenga vyumba vya madarasa.
Mko wanafunzi wangapi?
1320.
Mbunge wa hapa yuko wapi? Hebu njoo mbunge hapa bana. Unampa kaa tu mwanangu, kaa hapa hapa. Tena hebu muingize kwenye gari huyo mtoto bana. Ingia humu, usimame humu kabisa. Haya, ingia hapa kabisa, mfungulie. Haya, panda hapa mwanangu. Na wewe siku moja utakuwa rais, sawa? Haya, kanyaga, kanyaga, kanyaga hapa, kanyaga hapa, hapa, hapa. Hebu angalia, kanyaga hapa. Haya. Mambo. Mambo.
4.
Haya. Haya, mheshimiwa mbunge, hebu eleza bana kuhusu hizi shida. Matundu hayapo ya choo. Halafu na madarasa wanafunzi wako 1300. Unalishughulikiaje hili wewe kama mbunge? Na diwani aje hapa kama yupo. Tuipane hena kwanza. Diwani yupo? Haya, mheshimiwa mbunge Mabula, hebu eleza bana.
Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru sana kwa kusimama hapa mitaa ya Isenyi, kata ya Butimba, na swala alilolizungumza mtoto ni kweli kwamba tuna changamoto kubwa za vyumba vya madarasa, lakini pamoja na matundu ya vyoo, na hii ni kutokana na wazazi kuwa na mwamko mkubwa sana wa kupeleka watoto shule.
Mkurugenzi, umetenga kiasi gani kwa ajili ya madarasa na choo kwa ajili ya watoto hao?
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, kuna shilingi
Imesemwa shule gani? Seni B.
SNB shule ya msingi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, tumetenga shilingi milioni 480 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu kwenye shule za msingi.
Mimi nataka hii Seni B.
SNB, Mheshimiwa Rais, tulitenga ujenzi kwa mwaka huu wa fedha, tumetenga ujenzi wa madarasa 4.
Unaanza lini huo ujenzi?
Mheshimiwa, tunaanza kesho kwa sababu tofali zipo, ziko kiwandani, tunazo.
Mnaanza kesho.
Kesho Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia haki ya Mungu, kesho
Seni B oye! Kumbe kusimama hapa kuna faida eh? Kesho unaanza.
Mheshimiwa, yani wakati unafika Ikulu na tofali itakuwa zimeanza kuja, zipo.
Haya. Haya. Sasa kaa hapo hapo. Mbunge unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, kwenye ujenzi huu utakaoanza, kwa sababu tunatumia nguvu kazi na hapa ni mjini, mimi nitachangia 500,000 Mheshimiwa Rais.
500,000 ni kidogo. Kuna fedha ya jimbo allowance.
Fedha ya Jimbo Alliance Mheshimiwa, tumemaliza kugawa kwenye kata ya Butimba karibia milioni 5 na
Mimi nataka hii shule ya Iseni kwa kabinti kazuri hivi ba pegete.
Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, italeta milioni 2 kwenye fedha ya mfuko wa jimbo.
Hapo sawa.
Asante sana.
Diwani, wewe ni nani? Ni diwani?
Diwani wa hapa anakimbia maendeleo, hawezi kuja.
Wewe ni nani? Ah, mkuu wa wilaya Dr. nani nani?
Nyimbi.
Haya, sasa ngoja tulimalize hili. Na mimi ngoja nichangie. Nichangie milioni 5. Na mimi nazitoa hapa hapa, hebu zishike mwanangu hapa waonyeshe. Sasa wewe mbunge, najua wanakupenda sana. Utaleta lini hiyo milioni 2? Mpe maiki. Zinue mwanangu.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya kasi hii uliyoionyesha na sisi tunapenda maendeleo, niko na mkurugenzi hapa ambaye ndio custodian wa fedha za mfuko wa jimbo. Tutahakikisha kufikia Jumanne zitakuwa zimeshafika hapa Mheshimiwa Rais.
Haya, Mabura oye.
Oye.
Sasa mkurugenzi, umeapa hapa mbele ya Mungu na mbele ya Watanzania hawa. Kesho kweli matofali yawe hapo. Na mimi nitafuatilia. Linasange tafari liteo. Mmenielewa? Mheshimiwa DC, fuatilia hilo. Madarasa 4 yajengwe. Na hizi nazo zikaongeze kama ni kujenga matundu. Seni A, Seni B oye. Lakini diwani wa hapa yuko wapi? Diwani wa hapa yuko wapi? Diwani wa hapa yuko wapi? Kwani ye, lakini na ninyi kwa nini mchague madiwani ambao hawaonekani onekani? Mjifunze. Haya mwanangu, ukasome, iteremshe, ngoja na hii nakupa yako. Nakupa hii ni yako, weka mfukoni. Na hii iweke mfukoni kabisa. Haya, Mungu akubariki. Seni B oye! Haya, wakabidhi pale DC awepo, mbunge na mkurugenzi. Na mwalimu mkuu wa shule hiyo yuko wapi? Sogea hapa mwalimu mkuu. Muhakikishe mnaziweka kwenye account. Zitakuwa zinatoka kwa kuangalia. Na mimi nitakuja siku moja nikague hayo madarasa 4 na matundu. Sawa mwalimu mkuu? Usiende kuzitumia ovyo ovyo. Usije.
Tunashukuru Rais.
Haya, huyu ni baba yako nini? Mbona mnafanana fanana?
Rais oye!
We binti utakuja kuwa mwanasiasa mzuri. Mungu akubariki sana. Jamani, Seni B oye!